Kwa muda sio mrefu. Antoine ananiambia, askofu, ulikuwa umesema utaombea wazee, sijasahau. Praise the Lord. But kwa sababu umenikumbusha tusome andiko iko hapa, alafu tuweze kuomba. Although nilikuwa nimesema nitaipeleka pale nyuma. And no, twende kwa neno la Mungu and then nitafunga naye. Praise the Lord. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, not Kumbukumbu la Torati, sorry, nimeinterrupt kidogo. John 21 verse number 1 through verse number 7. Sasa ni Macharia, nimemtuma mahali. Nataka nifundishe ujumbe kuhusu upendo wa Mungu. Upendo wa nini? Upendo wa Mungu. John 21 verse 1. Tutaenda polepole mpaka verse number 7. Alafu tutajump verse number 15. Na nilipokuwa ninaangalia juu ya upendo, nikaona kuna upendo mara tatu. Sema upendo mara tatu. Upendo wa kwanza inaitwa upendo wa Mungu. Love of God. Amen. Upendo wa pili ni upendo wa mwanadamu kwa Mungu. Upendo wa mwanadamu kwa Mungu. Upendo wa tatu ni upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu. Upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu, upendo wa mwanadamu kwa Mungu, na upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu. Praise the Lord. Yote tunaita upendo. Lakini nilipokuwa naangalia kwa maandiko, nikaona kuna viwango vya upendo. Upendo wa Mungu haina condition, haina nini? Lakini upendo wa mwanadamu saa ingine iko na some condition. Unasikia mtu anamwambia Mungu, ukinibariki na hiki, mimi Bwana nitakupenda. Mimi Bwana nitafanya nini? Nitakupenda. Na unajua Mungu afanye, akutendee au akose kutenda, hiyo hayo yote haiwezi disqualify Mungu kwamba sio Mungu. Ataremain akiwa Mungu. Kwa hivyo ndio sisi pia tuweze kukamilika kwa what we call love of God. Ninaona ni vizuri tukiweza kuondoa some conditions ambazo tunaziwekea Mungu. Amen. Maandiko yanasema John 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee, ili kila atakaye muamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sema haleluya. So Mungu alitupenda baada ya kuwa na farakano kati ya mwanadamu na Mungu kupitia uongo wa shetani ambayo alikuja kwa mfano wa nyoka. Kwa mfano wa nini? Wa nyoka. Iliambia jana wazee, the first man aliyepewa na Mungu shamba anaitwa nani? Adam. Mungu alipotengeneza shamba la Eden, Mungu hakuwa na intention yeye mwenyewe ku own the land, lakini baada ya kutengeneza ile shamba la Eden akarembesha, akaweka bustani, kila kitu anahitaji, akachukua Adam akamweka kwenye bustani, akampea mamlaka. Kama ingekuwa ni saa hii tungeita title deed, maana alimpea authority, akamwambia tawala wanyama, tawala vyote vilivyomo katika shamba la Eden. Huyo ni Mungu. Angalia mtu mwambie huyo ni Mungu. Amen. Na karibu ile mpaka saa hii bado Mungu ako na bustani ya kutupea. Nasema bado ako na bustani ya kutupea. Daktari ukitoa sadaka baadaye kuna andiko litakuonyesha. Inasema ati na Yusufu akanunua mashamba yote ya Misri kwa Farao, lakini shamba ya makuhani hakununua. Angalia mtu mwambie uko na shamba yako mahali. Praise the name of the Lord. Hebu tusome andiko hili.
Baada ya hayo, Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake
Baada ya hayo, Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake
penye bahari ya Tiberia,
kwenye bahari ya Tiberia,
Naye alijidhihirisha hivi:
Naye alijidhihirisha hivi:
Simoni Petero na Tomaso aitwaye Pacha
Simoni Petro na Tomaso aitwayo Pasha
na Nathanieli wa Kana ya Galilaya
na Nathanieli wa Kana wa Galilaya
na wana wa Zebedayo
na wana wa Zebedayo
na wengine wawili wa wanafunzi wake
na wengine wawili ya wanafunzi wake walikuwepo pamoja.
walikuwapo pamoja. Simoni Petero aliwaambia,
Simoni Petro aliwaambia,
naenda kuvua samaki.
naenda kuvua samaki.
Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe.
Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nao. Maana ilikuwa ni tabia ya Petro kuvua samaki. Peter alikuwa mvuvi wa samaki, hiyo ilikuwa nesha yake. Endelea.
Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
Hata asubuhi kulipokucha,
Hata asubuhi kulipokucha,
Yesu alisimama ufuoni,
Yesu akasimama kando ya kingo ya bahari,
walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu.
na wanafunzi hawakujua ni Yesu. Angalia mtu mwambie ni makosa kuwa mwanafunzi na hujui mwalimu. Wewe unaweza kumwambia ni makosa kuwa mwanafunzi na asiyejua nini? Mwalimu wako wa hesabu alikuwa anaitwa nani? Amesahaulika. Angalia mtu mwambie ni hatari kusahau mwalimu. Praise the name of the Lord. Nakumbuka mwalimu wangu mmoja alikuwa anaitwa Mr. Ngoda. Na huyo Ngoda kuna kitu ambaye nafikiri anifanya nakumbuka. Sasa ilikuwa sisi ikifika saa 6, si mnakumbuka wimbo? Je, wimbo ilikuwa ni gani? Nasikia nini? Nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama, sasa ni saa 6. Wonderful. Angalia mtu mwambie ni sawa. So tulipoenda hiyo, tukaenda kucheza pale mpira. Ikakuwa kuna ile getheri ilikuwa inapigwa ya wale watoto wa bodi. So tukaanza ukora. Tunaenda kuchota getheri, alafu tunapitisha pale nyuma ya kuna mbao tulitoa kwa kitchen pale tunapitisha. So akaenda round ya kwanza, vijana wa kwanza, wa pili, mimi nafikiri I was number 4 round there. Na nyuma ya Mr. Ngode ilikuwa nyuma ya jikoni. So ikafika wakati wangu nikakimbia, nikachota, nikapitisha. Pande ile mimi nikifikiri wenzangu wanachukua, ni Mr. Ngode ndiye anachukua. Angalia mwenzangu mwambie wizi ni mbaya. So nikitokezea hivi nikakutana na Mr. Ngoda na akiwa na bakuli ambaye nimepisha pale, akanikamata kwa shati. Sasa anashika bakuli na mimi nimeshikwa, nikapenda kupelekwa pale kwa mlango ya ofisi. Kulikuwa na miti hapo, ninalalishwa chini na bakuli iko mbele. Expert. So walimu wote wakaitwa na watoto wa standard 7 and 8, na hiyo madarasa ilikuwa ya juu. Muje muone mwizi wa shule. Angalia mtu mwambie ilikuwa ni huyo mzee wakati huo. So sijasahau Mr. Ngoda. Angalia mtu mwambie anakumbuka Mr. Ngoda. Many many years ago. Jina la Yesu libarikiwe. So maandiko yanasema hawa wanafunzi wa Yesu walimuona Yesu kwenye ukingo wa bahari, hawakuweza kumfahamu. Hawakuweza kufanya nini? Shida ya kwanza ya wanafunzi ambaye ni wanafunzi wa Yesu, Peter akiwa, hawakuweza kutambua Kristo ambaye ni mwalimu wao. Endelea dadi.
Basi Yesu akawaambia,
Basi Yesu akawaambia, wanangu.
wanangu, mna kitoweo?
Angalia mtu mwambie hiyo ni swali ya mzazi.
Yesu.
Basi Yesu akawaambia, wanangu, mnao kitoweo? Wakajibu la. But the question here is, wanajibu kwa nani? Wanafahamu yule na wanamwambia la. They know him. Maandiko yanasema pale juu hawakuweza kumfahamu. Ni Yesu ndiye aliwaambia, wanangu, mnao kitoweo? Nao wakajibu wakasema la. Unaweza kuambia mtu swali kama hilo na haufahamu. Si unaona kuna makosa mahali? Wanataka ile kitoweo lakini hawakuwa wanaelewa ni nani huyu. But maandiko yanasema Yesu alionyesha upendo kwao ya moja kwa moja kwa kuita wanangu. Nini? Tayari Yesu ameidentify their needs. Yesu amejua hitaji yao. Angalia mtu mwambie, can you imagine Yesu anajua hitaji yako, hata kama humfahamu bado anashughulika kwa mahitaji yako. Oh, kama unaamini sema haleluya. Inua mikono yako sema, Baba, kwa jina la Yesu, asante, maana licha ya udhaifu wangu, licha ya kutoelewa kwangu, Bwana bado anashughulika na mahitaji yako. Na mtu aseme haleluya. Maandiko inasema akawauliza, wanangu, mnao kitoweo? Wakajibu la. Endelea baba.
Mstari wa 6. Akawaambia, litupeni jarife upande wa
Akawaambia, litupeni jarife au neti yenu upande wa kuume wa chombo,
nanyi mtapata.
nanyi mtapata. Angalia mtu mwambie, licha ya kwamba umekuwa uking'ang'ana haujapata chochote, leo ninaachilia mafuta. Mkitoka mahali hapa, enda tupa hiyo nyavu. Jehova atafungua mlango, ataamrisha samaki wakusanyike waingie kwenye neti yako. Inua mikono yako, sema napokea neema. Inua mikono, sema napokea neema katika jina la Yesu. Hata kama sifahamu mambo haya zaidi, lakini leo nawaletea habari njema. As a prophet of God, hamtang'ang'ana mkiwa chini ya mafuta ya Mungu kiasi hii, jambo lazima litendeke. Inua mikono, sema yeah! Glory to the Lamb of God. Yesu hakujali wanamfahamu wanamfahamu. Yesu alikuwa very much concerned about their needs. That's why I love Jesus. Nasema that's why I love Jesus. Hana uwezo ya kuprovide all my needs. Hajawahi shindwa. Angalia mtu mwambie hajawahi shindwa. Oh, touch your neighbor, mwambie neighbor, Jehova hajawahi shindwa kuprovide all your needs. Na ndio huwa anasema amelaaniwa mwanadamu anayetegemea mwanadamu na amebarikiwa mwanadamu anayemtegemea Jehova. Inua mikono yako, Jehova, you are my God. Ana uwezo ya kuprovide, ana uwezo wa kupeana, anaweka njia mahali hakuna njia, mahali ambapo wanadamu wanasimama kufunga milango, Jehova anafungua. Nasema Jehova anafungua. Tengeneza hizo vyombo posi kidogo, usiogope maadui, na nikaenda maombi. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, kwa sababu ya upendo wa Bwana, Bwana atapigana vita zangu zote kuanzia leo. Kwa sababu ya upendo Jehova ako naye juu yako, atapigana vita zako. Biblia yangu inasema watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Yeah! Glory to the Lamb of God. Yeyote aliyekuwa ananipangia njama, ni wakati wa kugeuka na kuja kuomba msamaha, na asipoomba msamaha, kwa heri ya kutoonana. Hebu chapia Yesu shangwe na vigelegele somebody, because our God is a moving God, is a miracle working God. Wapendwa Jesus Healing Sanctuary, nataka niwahakikishie leo, we are serving a living God. Tunatumikia Bwana ambaye ako hai, anajua kupigana vita, hawezi kubali uguzwe, maana upendo wake ni wa milele. Oh, kama unaamini sema hallelujah. I'm proud today. My cousin here, my uncle here, ako na title deed yake ya 36 acres.
Amen.
Angalia mtu mwambie, tembea na aliyebarikiwa utabarikiwa ovyo ovyo. Wale ambao walikuwa wana the all thing hawajapata kitu mo na Watang'oa na watafuata laini. Unafikiri ninakupea theory? Mimi sitawahi ongea kitu ambaye hakuna. I will never, maana haitanifaidi. Jina la Yesu libarikiwe. Nasema jina la Yesu libarikiwe. Naftali, mimi ninajua siri na siri nimetoa kwa hii kitu, and I will show you in the Bible. Na mimi siwezi isha nguvu. Unajua kwenda baharini, Jerry, kwenda baharini na kikombe, uchote hiyo maji kumwaga hivi, na ujui source inayoongeza hii bahari maji, utakuwa unafanya kazi? Wewe unamwaga maji ya juu na kule chini inatokota, inaongeza. Praise the Lord. Ndio una ujuzi hii kidogo. Sasa hivi tuko na mfuriko. Ukikuta maji ambayo ni kama inalala, ni kama inafanya nini? Unaona tu kitu kandani huko. Usijaribu kukaribia hapo, iko very deep, inatembelea chini, juu ni kama inalala lakini inatembelea nini? Hakuna kitu powerful kama kuunderstand the source of your power. Hakuna kitu ina nguvu kama kuelewa siri ya nguvu zako, siri ya ufanisi wako. Na leo nataka niwaambie siri ya walokole, watu ambao wameoshwa kwa damu ya Yesu ni Bwana wa majeshi. Nasema ni Bwana wa majeshi. Inua mikono yako, sema haleluya. Na ni lini Mungu aliitwa Bwana wa majeshi? Alipomaliza kutengeneza viumbe vyote, Biblia inasema akatengeneza majeshi. Genesis chapter number 2 verse 1. Fungua nikuonyeshe hii andiko. Alipomaliza maumbile, sema alipomaliza maumbile, alimalizia na kuumba majeshi. Sema majeshi. Kazi ya majeshi ni nini, Pastor Tom? Kulinda. Ni kulinda. Ni kulinda na kupigana. I like that. Kulinda. Genesis chapter number 2 verse number 1. Weka andiko haraka. Oh, glory to God. Kama unabarikiwa sema hallelujah. Sema kuanzia leo nitatoka nikiwa na nguvu. Wacha kuinamisha roho, toka ukiwa na nguvu kwa jina la Yesu.
Basi mbingu na nchi zikamalizika
Basi mbingu na nchi zikamalizika,
na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote. Na mtu aseme haleluya.
Haleluya.
Angalia mtu mwambie tunatumikia Bwana aliyemaliza maumbile na nini?
Aliyemaliza na jeshi lake lote.
Wonderful. Sema jeshi lake lote.
Jeshi lake lote.
Yule mtu ambaye hana habari ya hii Mungu wa Israeli, ete jile wo, semeni wo, ni mtu ambaye haelewi ile ulimwengu wako. Mtu ambaye haelewi ile ulimwengu wako. Yule mtu ambaye anajaribu kupigana na Mungu wa Israeli ni mtu ambaye kuna information fulani ana. Angalia mtu mwambie, tazama hapa. Jeshi lake lote. Alipomaliza maumbile pamoja na jeshi lake lote. Kazi ya jeshi ni protect. Kazi ya jeshi ni kupigana. Kuna mwimbaji aliimba akasema, mpendwa, sipiganangi mwenyewe. Wewe wimbo unasema nini? Mpendwa, sipiganangi Kwani hamjui hiyo wimbo? Anaitwa nani? Maana ninapenda kusikiliza sana hiyo binti akiimba. Mother what? My papa. Anasema wacha kuongea habari yangu ya jana, ongea ya sasa. Ongea maana Bwana amebadilisha mambo. Angalia mtu mwambie kuanzia saa hii, next Sunday, pokeeni maushuhuda kwa jina la Yesu. Nasema pokeeni roho ya maushuhuda. Jehova atasimama kwa sababu ya upendo na atalipisha kisasi yeye Bwana. Inua mikono yako sema haleluya. Maandiko inasema walipokuwa ndani ya mashua walijaribu kushika samaki usiku kucha, hawakupata kitu.
Wakamwona Yesu, Petro akiwa na wanafunzi, lakini hawakumtambua. Sema hawakumtambua. Yesu alikuwa discouraged maana hawakumtambua. Lakini aliposhika wakaribia akawaambia, wanangu, wanangu, mko na kitoweo. Kitoweo inaitwa nini? Oh mama, we Linda, wewe ndio unaelewa story zangu. Kiswahili zangu sometimes. Stew, ni stew. Kitoweo na stew iko the same. Hapana. Jeni anasema ni maandishi na managu, wewe wacha hiyo. Kitoweo ni mkango, ni fry. Angalia mtu mwambie ni nyama fry. Iliyopikwa na mafuta, yani ni kakitu. Oh, sema haleluya. Sio ni gani ile iko na maji maji kweli. Imekaangwa vizuri sio? Exactly, ni rojo rojo. Sasa huyu ametupeleka kwa Biblia tena ni rojo rojo. Angalia mtu mwambie kani maji Mungu anakuwa na rojo rojo. Hebu nisomee hii andiko maana unajua. Isaiah what? 25. Iko hapo. Angalia mtu mwambie leo watu wataandaliwa kitoweo hapa. Na nafuta nisaje kitu ambayo utatoa, toa hii andiko mahali iko. Iko kwa kitabu cha Isaya. Sema haleluya. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Asante maana unapeananga kitoweo. Jehova huwa anapeana rojo rojo. Sema rojo rojo. Kama unaamini mpe Bwana sadaka ya makofi mazuri. Wapendwa, na watabiria leo kwa jina la Yesu. Miezi 8 ijayo pokeeni neema. Miezi 8 ijayo pokeeni upenyo. Tunataka leo kutangaza roho ya jangwa imeisha kwa jina la Yesu. Nasema leo tunataka kutangaza, tarehe ngapi leo? Tarehe 5 saa 7 tunataka kutangaza roho ya jangwani imeisha. Kama unaamini simama, pea Bwana shangwe ya fujo. Ambia jangwa kwa heri, ambia jangwa yeyuka, roho ya ukosefu isha kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema haleluya. Salamia mtu mwambie pokea roho ya upenyo. Oh, fanya vizuri zaidi, sema mwambie pokea roho ya upenyo. Haufanyi vile na maanisha. Lazima ushamushe roho iliye ndani yako. Salamia mtu mwambie pokea roho ya upenyo. Roho ya jangwa inaisha. Roho ya kung'ang'ana imeisha. Leo ninawaitishia utajiri. Leo ninawaitishia furaha. Leo ninawaitishia unono ya Jehova. Pokeeni in the name of Jesus. Kitabu tupate hiyo, weka Psalms Isaiah 35 and verses number 9 through verse number 10. Weka wonderful. Sema rojorojo. Si useme, sema wonderful. Tunaenda kwa mlima wa rojorojo. Touch your neighbor, mwambie neighbor, kuanzia leo unatoka kwa roho ya kung'ang'ana, kwa roho ya mboga bila nyama, unaingia kwa rojorojo. Yesu alipowatokezea akawaambia, wanangu, niko na kitoweo. Oh Jesus. Sunday. Karibu nilisomea watu sana andiko hii. Mama mmoja alipotoka kwa ibada anaitwa Winnie, akakimbia akaandaa samaki. Tulikuwa na wewe. Akaandaa samaki vizuri. Nikiwa bado nasukasuka kwa mtu, naambiwa baba, inasemekana kuja hapa. Nikamwambia mama na huyu mzee na Mandela twende. Kuingia ikaletwa kitoweo ya samaki. Angalia mtu mwambie kuna watu wazimu wa kuamini. Aliamua kwenda kutengeneza. Sasa tusome.
Na katika mlima huu wa Bwana,
Na katika mlima huu wa Bwana wa Jesus Healing Sanctuary, na washirika waseme amen.
Amen. Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi.
Yes,
Oh. Bwana wa majeshi
atawafanyia mataifa yote karamu
atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono.
ya vitu vinono.
Angalia mtu mwambie kuanzia leo roho ya vitu kone kone nakemea kwa jina la Yesu. Roho ya kutoenjoy maisha leo tunatoka jangwani katika jina la Yesu. I prophesy as a prophet of God in this house, roho ya jangwa isha. Nasema roho ya jangwa ikaishe katika jina la Yesu. Oh, sema napokea vinono. Sema Kenya Tesa. Sitang'ang'ana hapa Kenya.
Sita.
Kanyaga vizuri, sema kwa jina la Yesu, roho ya kung'ang'ana sitakuwa naye Kenya. Hear the word of the Lord. Wachilia baraka zangu, wachilia vitoyo vyangu, wachilia vinono vyangu. Raise your voice and celebrate the Lord in the name of Jesus. Glory to the Lamb of God. Ooh. Mungu ni Mungu anayepeana nyama na mikate. Alipeana jangwani. Sit down please. Ah, hallelujah. Hebu endelea dadi.
Karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake.
Karamu ya divai iliyekaa juu ya nini?
Urojorojo wake.
Sema urojorojo.
Urojorojo.
Rojorojo ni kusema nini? Vitu vizuri vinatokota. Haleluya. Salamia mtu mwambie kuanzia leo roho ya kuvumilia kukula iishe. Ukule kabisa, maana wewe ni mpendwa wa Bwana. Oh, sema mimi ni mpendwa wa Bwana.
Mimi ni mpendwa wa Bwana.
Maandiko inasema alipotokezea, licha kwamba hawakumjua, aliwauliza very simple question. Alisema, wanangu wa nini? Again. Wafei, wage again. Wanangu, mnao kitoweo? Hiyo ni upendo, sio upendo? Mimi nauliza nyinyi, hiyo ni upendo, sio upendo? Hata aliwauliza mko na kitu ya kukula, aliwauliza mko na kitoweo. Praise the Lord. Hebu endelea dadi, maana ndio hiyo.
Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo?
Basi Yesu akawaambia, wanangu, tumechoka, mko na kitoweo? Wakajibu la.
Jibu la.
Amen. Maana hawana, maana wafanye nini? Sio? Wakajibu la. Na ni nani wanajibu? Ni mtu ambayo hawamjui, hawamtambui. Endelea. Verse 20. Ndio.
Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume
Akawaambia, litupeni jarife upande wa kiume.
wa chombo.
Mimi nawauliza, ni Yesu ndiye ako na nyafu au ni wajamaa?
Yama jamaa. Wanafunzi wake.
Si wanafunzi wake? Inua mikono, sema Baba, hizi mikono naomba uibariki.
Hizi mikono naomba uibariki.
Sema vizuri ukiwa nami, sema Baba, kwa upendo wako hizi mikono ukaibariki.
Hizi mikono ukaibariki.
Wekelea mikono yako kwa kichwa yako kwa mkono ya kulia. Sema katika jina la Yesu, mawazo yangu haitatekwa nyara na adui, haitanionyesha kutowezekana. Kuanzia saa hii ninaweka mawazo ndani ya mawazo yangu ya kuwezekana. Naungana na Mtume Paulo aliyesema nayaweza mambo yote kupitia Kristo anayenitia nguvu. Kama unaamini sema haleluya. Pokeeni roho ya kuweza mambo yote. Nasema pokeeni roho ya kuweza mambo yote. Sometimes kuna wakati fulani unaweza pitia jangwa, na kupitia jangwa haimaanishi umenyimwa. Na ndio sababu tumemake declaration ya kwamba jangwa imefanya nini? Wewe mzee, acha kuogopa kile unapitia. Leo hii nitakuombea, nikiombea wanaume wa hii church, mtatoka hapa mkiwa masimba.
Amen.
Sema masimba. Na sio ile ya Sultana mtu, masimba wa mbinguni. Sema haleluya. Kile unaogopa itakuogopa kuanzia leo. Pokea neema. Na nafikiri ninajua leo nimekusikiliza tangu asubuhi ukiimba na sasa ukiombea watoto. Mzee, naona Mungu amekuanoint. Sijui kama ni mimi tu nimeona huyu mtu anaongezeka. Anaongezeka aongezeki.
Anaongezeka.
Na sio tu kiroho peke yake, hata mwili.
Hata kitambi. Kitambi inakuja.
Na jana niliona kitambi, haleluya. Na watu waseme Mungu wetu ni mzuri. Ile Sunday ingine, na unajua mafuta ndio inafunguanga milango bwana. Maana wewe sienda kupenda kile hauna. Ile Sunday ingine sio hii, sio hii ya tarehe 12.
Ile tarehe hiyo nyingine 19, wewe ndio main speaker ya kanisa ya Mother Church Maryland, na nitakuwa nakaa hapo chini nikikuangalia.
19.
Naomba ruhusa kuanzia leo tarehe 19, wewe ndio utakuwa unahubiri kwa Mother Church Maryland. Unajua wale watu wa Mother Church wamezoea kukula mifupa. Unasikia? Alafu unaangalia saa. Na nilikupeanga saa. Yohana. Angalia mtu mwambie wakatupa jerife.
Atupa jerifu.
Si ungesema wakatupa nyavu.
Wakatupa nyavu.
Upande wa mpaka uelewe hiyo. Brother, upande wa
Kuume.
hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha you must be strategic. Sio kila mahali. Kwani hakuambia tupa baharini? Maandiko yanasema akawaambia tupeni jarufe upande wa kuume wa chombo. Upande wa nini? Wanasema uelewe hiyo. Upande wa nini? Leo naomba Mungu akupee ufunuo uelewe the right place, the strategic place, mahali ambayo ukiweka kitu italipuka. Nasema italipuka katika jina la Yesu. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mhubiri 10:15 inasema nini? Kazi ya wajinga. Kazi ya nini? Inawafanya nini? Inaumiza. Kwa nini? Ya kwenda wapi? Tayari ni kusoma unasoma wewe. Wewe wacha. Soma.
Kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja,
Kazi yao wapumbavu inawachocha kila moja,
maana hajui hata njia ya kuendea mji.
maana wajui njia ya kuendea mji. Inua mikono, sema kuanzia leo nakataa roho ya ujinga, nitaenda nikiongozwa na Roho to the right place, to the right. Sasa turudi kule, akaambiwa tupa upande wa kuume. Walipotupa walifanya nini?
Basi wakatupa wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
Kwa sababu ya wingi wa samaki. Ninaomba leo Mungu aelekeze hatua zenu.
Amen.
Nasema aelekeze hatua zenu.
Amen.
Twende hiyo basi nyingine.
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia
Wonderful. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda
Petro,
akamwambia Petro,
ndiye Bwana.
Ni nani anaambiwa? Petro. Petro. Na si mnaelewa Petro? Na wauliza, si mnaelewa Petro? Yaani Petro ambaye alikuwa anakaa hapa karibu na Yesu, kumbe kuna mwanafunzi mwingine. Mwanafunzi mwingine ambayo Biblia inasema kinaga ubaga aliyependwa na Yesu.
Mwingine na Yesu.
Mungu akamwambia Abraham, kwa sababu nimejua sasa unanipenda, wewe utakuwa rafiki yangu. Yesu akamwambia wanafunzi wake tena, sitawaita tena watumwa, bali nitawaita rafiki. Maana rafiki, mtumwa hajui sana atakalo bwana wake, si ndivyo maandiko yanasema? Lakini rafiki anajua sana atakazo bwana wake. So that mean, what's that mean? Na maanisha hii mwanafunzi aliyependwa na Yesu kuna dalili kidogo anajua ya Yesu. Hata kama Yesu alikuwa mbali, aliweza kumtambua kwa haraka. Akamwambia mwanafunzi, akamwambia Petro, huyu ndiye Yesu. Endelea.
Naye Simoni Petro aliposikia
Naye Simoni Peter aliposikia ni nini?
ya kwamba ni Bwana,
Oh my goodness. Na anaona. Lakini hakuwa ametambua, lakini ameona. Sasa alipoambiwa na huyu ni yeye.
akajifunga vazi lake,
Akajifunga vazi lake.
maana alikuwa uchi.
Angalia mtu mwambie alikuwa anaheshimu Yesu, lakini hakuwa anamtambua.
Ni mrajibu. Jina la Yesu libarikiwe. Alikuwa anatambua Yesu. Alikuwa anaheshimu Yesu lakini hakuwa amemtambua. Wakati unaheshima na mtu na yuko pale, si unakaanga free. Na ukisikia hapo hapo, si utakaa vizuri. Maandiko yanasema Peter akajifunga vazi lake mara moja, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Hakujitupa baharini kutoroka, alikuwa anaenda mahali Yesu ako. Kuna andiko maandiko yanasema aliuliza Yesu, kama ni wewe niambie nije. Yesu akamwambia njoo. Peter alikuwa anapenda, mjasiri sana kupenda Yesu, lakini alikuwa na mashaka wengi. Na hapo Biblia inasema walikuwa na Thomas. Ulisoma jana ilikuwa hapo juu? Watu walikuwa na nani? Sasa sijui ni Thomas ndiye aliambukisha mwingine doubt au ni nini? Maana hapo imani tulianzia inasema Petro na Thomas na wanafunzi wengine walikuwa pamoja. Ilikuwa hapo juu. Praise the Lord. So Peter aliposikia ni Yesu akajifunga mavazi na akajitupa baharini kwenda mahali Yesu yuko. Baada ya kuelezewa na yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Wafei tuliambiwa na Bishop Josephat nini? Unakumbuka hiyo ujumbe? Mama akauliza alipoenda kwa kaburi ya Yesu, Mariamu aliyetolewa mapepo saba na Yesu. Biblia inasema alienda kuambia wanafunzi, na mwanafunzi mmoja wa Yesu akakimbia akashinda Peter, akafika kaburini, akasimama kuingia ndani. Peter akakimbia yeye akaingia ndani na akakuta mavazi sana zimekunjwa zimewekwa pale kando, na ile ilikuwa imemfunga kichwa ilikuwa wapi? Kando. Na huyu pia alikuwa anapita ameingia, wakaingia hata na yeye. Lakini alipita kwanza akafika, hakuingia. Huyu Peter Petro akakuja akaingia na akaangalia nguo. Mama hakuingia kwa shimo, lakini alikaa pale. Maandiko yanasema, hiyo ni Biblia. Utashinda kusoma kwamba John 20 verse 1 na kuteremka mpaka verse 20. Wakati wanaume walipotoka wangapi kwa shimo? Ndego wangapi? Biblia inasema walienda nyumbani kwao. Walienda nyumbani kwao. Ujumbe ni gani? Hayuko kaburini, ni nguo peke yake ziko. Maandiko yanasema mama alibaki hapo, akalia hapo. Biblia inasema malaika wawili wakatokezea, wakamuuliza mama, unalilia nini hapa? Akasema, nipeni Bwana wangu. Mama hakuenda. So ujumbe mbisho alikuwa anatuambia kama wamama wangekuwa, mama angekatalia pale, ungekuwa na ujumbe ya kwamba Yesu hayuko kwa kaburi na hatujui aliko, lakini mama alikatalia hapo. Mtu wa Mungu alituambia the first person aliyenenewa na Mungu baada ya Yesu kufa na kufufuka ni mwanamke. Tuache hiyo story. Haya, tuendelee. Jump verse number 15 and 17 tufunifunge.
Basi walipokwisha kula,
Basi walipokwisha kula,
Yesu akamwambia Simon Petro,
oh my goodness, Yesu akaambia Simon Petro,
Je, Simoni wa Yohana,
je, Simoni wa Yohana.
wewe wanipenda kuliko hawa?
Je, unaitofautisha mambo hapa? Yule mwanafunzi aliyependwa na nani? Na hapa Yesu anamwambia Petro, je, wanipenda? Je, wewe mwalimu Festus, je ni kumaanisha na kusema nini? Sasa teacher, please apply your method ya ile kazi. Je, si kuna maswali? Kuna question? Kuna swali. Je, wanipenda? Akasema nini?
Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?
Wewe wanipenda kuliko hawa?
Akamwambia, Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua nakupenda.
Akamwambia, lisha wana kondoo wangu.
Wana lisha wana kondoo wangu. Hii ni kwa pastors. Hebu ambia watu, nyinyi pastors, mumpende Bwana.
Nyinyi pastors, mpende Bwana.
Simuongelesha watu.
Nyinyi pastors, mpende Bwana.
Yes, hapo. Hauwezi faulu kulisha kondoo wana kondoo wana. Unasikia mashari? Kama haumpendi Bwana. Kuna kitu ambaye hapa ndivyo ni vizuri tuelewe.
Siku zote Yesu anasema sikuja kufanya yaliyo mapenzi yangu, bali nilikuja kufanya mapenzi ya Baba aliye.
Nituma.
Si ndivyo maandiko yanasema? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu ambaye atabeba manto ya kulisha wana kondoo, sio kondoo. Hapa inaongea kondoo.
Wanakondoo.
Kwani niko peke yangu hapa? Jerry, wewe ndio umekaa nyumbani kidogo, unaweza kuwa na roho unataka kusikia history. Hii ni kondoo au ni wana kondoo?
Wanakondoo.
Wana kondoo. Yesu akasema yoyote atakayepotesha mmoja wa wadogo afungiwe jiwe nzito la kusagia shingoni na akarushwe wapi?
Baharini.
Baharini. Moja ya wadogo. This Sunday school, please my dear, ulikuwa mtoto na unastahili kuwa umechukua namba ya ule kijana Shem. Ulize siri ya hiyo kijana mpaka kuna madirector, kuna manini, si unaiona? Alipanga akaorganize very serious ministry ya wadogo, wana kondoo. Lakini ilianza, je, Peter wanipenda? Akasema ndio. Wajua, akaambiwa lisha wana kondoo yangu. Endelea. Kamwambia mara tena.
Akamwambia tena mara ya pili, Simioni wa Yohana, wanipenda?
Akamwambia tena mara ya pili, Simioni wa Yohana, wanipenda?
Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Ndio Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Chunga kondoo zangu. Ya kwanza lisha wana. Ya pili kondoo ni ya kuchungwa. Angalia mtu mwambia kondoo ni ya kuchungwa, maana inajitolea nyasi yenyewe, lakini wana kondoo ni ya unalisha. Na kile kitaleta haya yote the love of God. Yesu alitaka kudhibitisha kama Peter anampenda kweli. Mara ya tatu, nitufungie hapo.
Akamwambia mara ya tatu,
Kamwambia mara ya tatu, Simioni wa Yohana, wanipenda?
Simioni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika
Petro akahuzunika
kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda.
kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda.
Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda.
Akamwambia Bwana, wewe wajua yote. Sasa ameamua jamaa kujieleza, wewe watambua kwamba nakupenda.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
lisha kondoo zangu.
oh, thank you Jesus. Lisha wana, lisha kondoo yangu, sio wana kondoo. Ya kwanza ni wana kondoo, chunga kondoo, lisha kondoo. Praise the Lord. Nasema praise the Lord. Yesu alitaka kudhibitisha kama this man Peter ako serious, anampenda Bwana. Anampenda. Deuteronomy 7 verse 12 and 13, tufunge na hapo. Please. Nataka niwaoneshe upendo wa Mungu kwa mtu unafungua straight blessings. Inda unanipata? Tumeongea ukiwa Nairobi. Habari ya Nairobi? Good. Sasa mimi ni pastor mzuri napigianga washirika wangu. Hata Alice. Hatuwezi maliza wiki mbili kama hatujaongea. Mimi baba unaendeleaje? Kwa mzuri, ninakuombea sana. Watu vijana wako, ananiambia vijana wako wako salama. Maana najua watoto wa Pastor John ni watoto wangu nawapenda sana. I love people. I care. Amen. Nasema amen. Nasema amen. Mama, na leo Mungu anakuponya wewe. Leo Jehova wa Israeli anakuponya completely. Yule ana attack destiny yako leo nitamuattack. Yaani sina mtu wa kunisaidia kusema amen. Nasema yule ana attack destiny ya yule mtoto leo mimi nitamuattack. Mimi nawaambia ukweli wa Mungu. My spiritual father Bishop Second aliniambia hivi, wakati unaamua kupigana vita, maana vita yetu sio ya nyama na damu, pandisha kiwango. Pandisha nini? Leo tutapandisha kiwango. Hata kama amekufa, tutamshika tena kwa futi nyingine 13, aende ndani kabisa. Si Yesu alienda kuzimu? Mimi nauliza nyinyi, si Yesu alienda kuzimu?
Yes.
Alienda kufanya nini?
Kunyang'anya nini? Shetani funguo na mamlaka. Endelea. Alipotokezea akasema nimepewa mamlaka juu mbinguni na duniani. Akaambia wanafunzi pokeeni mamlaka. Leo naachilia roho ya mamlaka kwa washirika wa hii kanisa. Haya, soma na dini.
Na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi
Oh yes, kwa kuwa utakuwa mnasikiliza hukumu hizi
na kuzishika na kuzitenda,
na kuzishika na kuzitenda,
basi Bwana Mungu wako
basi Bwana Mungu wako
atakutimizia agano na rehema
atakutimizia agano na rehema
aliyowapia baba zako,
aliyewapia baba zako. Tuko na agano na Mungu. Endelea. Verse 13.
naye atakupenda na kukubarikia
Hebu pigeni Bwana makofi. Naye atakupenda.
na kukubarikia na kukuongeza tena
Baba pole pole. Akisha kukupenda, ni nini itafuata?
Kukubariki.
Angalia mtu mwambie Bwana kwa sababu ya upendo. Atasalamia mtu salamu ya juu. Ile unajua siku hizi ni kama corona ilikuja kutustua. Corona ilishaka zamani, nikuwakumbushe. Salamia mtu mwambie pokea roho ya baraka kwa sababu ya upendo. Naye atakupenda na kukubarikia. Underline that verse. Endelea. Basi umeendelea? Yes.
na kukubarikia
Na kukubarikia
na kukuongeza tena.
na kukuongeza tena, na mtu aseme amen. Na kukuongeza tena.
Ataubarikia uzao wa tumbo lako,
Atabariki uzao wa tumbo lako. Oh my goodness. Sema Baba, kwa jina la Yesu, watoto wangu hawatapotea.
mtoto wangu.
Hata wakienda college na waende university na wachanganyane na vijana wengine na wasichana wengine. Sema kwa sababu ya hii agano ya kumpenda Bwana hawatapotea. Amen. Hata wakijaribu kuingia kwa ile hali ya mnaita nini? Mnaita team or whatever. Eh? Eh? Sasa unaniambia BBQ na huyu unaniambia nini? Ati unasema nini hiyo? Ati
Teenage stage.
unajua nafuta ni vile tu iliachia shule katikati. Wewe ungekuwa unasumbua hindi kwa masomo wewe. Praise the Lord. Jehova atakuongeza tena. Yaani tena alikuwa amekuongeza, lakini kwa sababu ya kumpenda anasema nitakuongeza. Endelea.
Ataubarikia uzao wa tumbo lako
Atabarikia uzao wa tumbo langu
na uzao wa nchi yako,
na uzao wa nchi yako,
nafaka zako na divai yako
nafaka yako na divai yako
na mafuta yako,
na mafuta yako,
maongeo ya ng'ombe zako
maongeo ya ng'ombe ya marimbe
na wadogo wa kondoo zako,
na wadogo wa kondoo za. Umenikumbusha kondoo yangu ilikuwa karibu kuzaa. Haleluya.
katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa.
Katika nchi aliapia baba zako kuwa atakupa. Hiyo ni agano. Sema hiyo ni agano. Sema roho ya umaskini. Please, wewe inua kidole cha unabii. Kidole ya unabii ni sema wewe roho ya umaskini, ninakulaani kwa laana za Mungu. Hautanifuata na hutanikaribia kwa jina la Yesu. Unajua baba yangu wa kiroho Mzee Sega alikuwa anaomba samani, anashika kidole anasema akamua roho ya umaskini. Na akamua roho, anataja jina ya babu yake na baba yake majina. Njenga ile poro ile toka. Sasa mimi mkauchika yangu ya kiroho nilikuwa nashindwa hii mtu nini anafanya. Kumbe anaelewa. Sasa mimi maana sikukamua, mimi nikajua hii ya baba yangu ya kurithi. Niliwaambia last Sunday but one, huyu mzee alifukuzwa na umaskini kwake na sisi tukakuja kuishi kwake. Huyu. Mimi siongee mtu ako mbali. Yaani familia na alikuwa amejenga nyumba mzuri ya nyasi, kafensi tu na chanjo. Sasa sisi tukakuja tukarudi sisi tukitoka sijui Naivasha tukakuja kijiji yetu, sisi hatuna makao, tukakuta huyu ametoroka kwa umaskini, sisi tukakuja kuishi hapa. Sasa nilipoanza kupambana na hizi vitu, Ninatoa mshipi, nasema hata kama umaskini umefungiwa kwa kiuno kama mshipi, nimekutoa na furuta mshipi nikitupa. Inaitwa personal deliverance. Na hii kitu kati ya vitu nachukia, number 1 ni shetani, number 2 ni poverty. Maana hiyo ndio legal ground ya shetani. Maskini ana sauti, maskini ana mamlaka, maskini yeye. Nimelaani hiyo pepo kwa jina. Na achilia roho ya utajiri kwa kanisa. Oh, sema kwa jina la Yesu, mimi ni milionea. Maana nampenda Bwana. Anasema naye atakupenda. Hii ndio napenda. Ni nani anakupenda?
Mungu.
Ni Bwana. Na baada ya kukupenda anakubariki. Kuna andiko linasema Festus, chakula cha watoto kisipewe nini? Umbwa. Mungu hawezi kubali mtoto wake anyang'anywe urithi yake ipeanwe mahali pasipofaa. Lakini most of the time sisi ndio hatuko serious na hii kitu tutairejesha. Nasema tutairejesha. Praise the name of the Lord. Nasema tutairejesha. May the Lord bless you.
Amen.
Deuteronomy 16:16. Sasa tunaenda kwa ibada ya wazee, alafu ni wapake mafuta kila moja. Hii miezi 8 ijayo. Hii miezi 4 nimeipima vizuri daktari. Hii miezi 4 hii. Kutoka last year somehow ikakuja tukaingia December, January, mambo ya finance haijakuwa nzuri sana. Lakini sasa tutajiunganisha kwa ulimwengu wa nini?
Kiroho.
Wa kiroho. Sema mfereji leo tutaifungua. Tufanye hivi, amen. Sema mfereji. Na unajua hakuna kitu kizuri kama utajiri, haifichikangi, haifanyi nini? Ikianza kuingia. Nasema ikianza kuingia, unajua ni nini inaonyesha? Angalia kiatu hii mwanaume. Haifichikangi. Zamani Sekela alikuwa ananiambia, anatuambia vijana wake, omba Mungu akupe sura ya pesa. Lakini unajua ni kitu ambaye hujui tu. Sasa tunashindwa sura ya pesa ni nini? Omba Mungu akupe sura ya pesa. Inaitwa machafu, inaitwa nini?
Mashavu.
Hapa inaitwa nini?
Mashavu.
Mashafu. Praise the Lord. Mwinjilisti, mashafu. Nang'ara. Jana nilikuwa naangalia clip ya Songo akiwa kwa saloon. Songo akiwa kwa nini? Sasa nilikaa kuangalia hii kitu, nilirudia mara tatu. Sasa hii kama akiwa kuna yule anamnyoa, alafu kuna yule anamnyoa sana kwa ati ni damu anasugua itembee vizuri. Sasa nilikuwa naangalia kitu. Saa ingine unaenda kwa kinyozi sana, sisi wanaume. Sasa ukiangalia kinyozi ambaye sasa kuna ule anakunyoa na kule ule anakungoja aenda kuoshe. Unajua ni hesabu gani utapiga? Aidha hapa nitatoleshwa 500 au ngiri moja. So utamwambia kwamba wewe ni paka spirit, maana sitakangi kushikashikwa kichwa yako. Sio kichwa ndio unataka kushikashikwa, ni pesa unakataa. Sasa jamaa, na kuna mwingine kwa hii mkono. Gonga hivi, ati damu itembee. Sasa jamaa anashuka hivi. Pakwa mafuta zingine. Alafu anapigwa ni kama anapuliziwa tu vitu mbaya jamaa, na kama ni kama mawingu inamnyeshea. Nakaa vizuri kuposi. Inua mikono sema nimelaani roho ya umaskini.
Nimelaani roho ya umaskini.
Inaoninyang'anya, inaninyima hata raha ya kinyozi na raha ya saluni. Fire kwa jina la Yesu. Hii mapepo lazima tuikatae. Inua mikono sema kwa jina la Yesu. Kila roho ya mashetani, roho ya umasikini, sema nakataa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako sema nimebarikiwa, nimebarikiwa.
Barikiwa, barikiwa.
Haya, tusome hii andiko. Deuteronomy 16 verse 1.
60.
16.
Wanaume wenu wote
Wanaume wenu wote. Uliza mama, mwanaume wako alikuwa wapi jana? Mary, hii mzee tutaita mpaka akuje. Sawa? Si ni kweli? Ni kweli au ni uongo? Kweli, pana jifanya hutaki. Haleluya. Soma tena.
Yes, tunaanza.
Mara tatu kwa mwaka. Wacha tusome hii ya simu ndio tunaanza vizuri. Wanaume wenu wote
Wanaume wenu wote
lazima wajitokeze mara tatu
lazima wajitokeze mara tatu kwa mwaka Unajua unasoma hiyo version na unisomea hiyo version na nilipenda jana.
kwa mwaka mbele za Bwana Mungu.
Si ni ile jana? Wonderful. Wanaume wenu wote
Lazima wajitokeze mara tatu kwa mwaka
lazima wajitokeze mara tatu kwa mwaka
mbele za Bwana Mungu wenu
mbele za Bwana Mungu wenu
mahali atakapochagua
mahali atakapochagua
kwa ajili ya sikukuu ya mikate
kwa ajili ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu,
isiyotiwa chachu, sikukuu ya majuma na sikukuu ya vibanda.
sikukuu ya majuma, Yes sir.
Hakuna mtu atakayejitokeza mbele za Bwana mikono mitupu.
Hakuna mtu atakayejitokeza mbele za Bwana mikono mitupu. Angalia mtu mwambie ni makosa kuja mbele za Bwana bila sadaka.
Makosa kuja mbele za Bwana bila sadaka.
Bila sadaka.
Kila mmoja wenu ni lazima alete zawadi
Kila mmoja wenu lazima alete zawadi
kulingana na jinsi ambavyo Bwana Mungu wenu alivyowabariki.
kulingana na vile Bwana Mungu wenu alivyowabariki. Next Sunday, njiani na usikose hii kuleta huyo msichana yangu. Unajua kujenga church maana wewe ndio upatikani. Unajua hivi. Ni transport. Mama, Mungu akupee gari yako. Kwa jina la Yesu. Unahisi kama ungekuwa na gari yako ungekuwa unaambiwa twende. Sivyo? Na watoto yako. Unasikia hiyo injili? Inakubariki. Inua mikono sema Baba, si unibariki mimi pia kwa kiwango yangu.
Mungu nibariki pia mimi kwa kiwango yangu.
Lakini pale juu andiko lilikuwa tunamalizia inasema naye atakuongeza tena. Alafu anasema na pasionekane mtu atakuja mbele za Bwana mikono mitupu. Ni makosa kuwa mbele za Bwana bila dhabihu. Na wanatoa kulingana na vile wamebarikiwa. Mimi nataka nibariki wazee wa kanisa. Nimesikia tu wawili hapa na moja founder na wengine hawana hakika. Nataka wazee wa kanisa wabarikiwe.
Amen.
Unajua mkibarikiwa familia zenu si wataenjoy? Sivyo? Na wale mnaniangalia nyumbani, naomba Mungu awabariki.
Amen.
Deuteronomy 20:20. Ni Deuteronomy au Chronicles, Second Chronicles 20:20. Inasema aminini Bwana nanyi mtafanikiwa, mtathibitika. Aminini manabii nanyi mtafanikiwa. Nataka tusimame. Oh glory. Bwana wazee. Mrs. Ndegwa. Usiende mbali au nataka niombe hao wazee wabarikiwe. Chama Ndegwa, jana ulinigusa, timu yako ilinigusa. Na nilienda tu usiku, nisha kwamba nilikuwa nimechoka. Nilikuwa naomba Mungu bariki hao wazee. Amen. Mungu akikubariki, I'm very sure watoto wako wataishi vile wanataka kuishi. Amen. Wataishi vile wanataka kuishi. Wataenda ile shule ambayo unataka waende. Ni kweli? Nataka this time round na kuendelea. Amini Mungu kwamba maisha yako hayatabaki vile yalivyo. Oh, hallelujah. Na ukiwa hapo pia unaweza amini kwa sababu ya watoto wako. Leo nimekusudia kuachilia neema ya multiplication, neema ya kuongezeka. Wazee wote songa mbele. Unaona hata katika programs nyingi saa hii tunashukuru sana kwa sababu ya Mheshimiwa Reverend Rigathi Gachagua. Inaitwa Rigathi, not Rigathi. Dorcas.
Dorcas Gachagua ndiye amekuja na policy fulani ya kufikia mwana wa kiume. Bwana asifiwe sana. Unajua a small window ikifunguka, shetani huwa ana take advantage. Sijaona mtu mwepesi kuchukua nafasi kama shetani. Sasa wakati alipoona ya kwamba ni kama mwana wa kiume ni kama amekuwa neglected somewhere, mara moja akateka advantage. Sasa siku hizi unakuta watoto wetu wa kiume anaweka tu marasta ambaye hauelewi, walianza na ilikuwa ni swag. Swag wanafanya fanya tu funny behaviors you don't understand, hauelewi ni nini hii. Tunawarescue kwa madhabahu hii. You are the head of your family. You are the head of your family. Wamama, jana niliwaambia wazee, mwanaume ni mambo matatu. Nani anaweza nikumbusha? Please, wapi mwinjilisti? Mwanaume ni vitu ngapi? One, Mungu amemfanya mwanaume kuwa mtu wa authority. Ndio sababu unaitwa baba. Don't ever lose your authority. Number 3, responsibility. Be responsible men in your family. Usiwahi onesha jamii yako failure. Try your level best. Oh, hallelujah. Nimekuwa full time tangu 1999. 1998 ndio niliresign ile kazi nilikuwa nafanya. Na wewe usiresign? Ndegwa. Mimi niliresign maana nimesikia nimeitwa kuwa kuhubiri. Na nikanunua baiskeli ya Avon. Nikapewa na kijana anaitwa Hussein ya dada yangu, akanipea ka kamera. So nilikuwa naenda door to door nikipiga watu picha ndio niweze kuleta mkate jioni nyumbani. Mimi kazi yangu ni kuhubiri, na nilikuwa napiga watu picha na kuhubiria, alafu nakwambia si nikupiga picha nikutolee next week, na ilikuwa ni shilingi 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tangu 1998 Mungu amekuwa mwaminifu, maana ninaelewa role yangu as a man. Kando na kuwa mhubiri, mimi ni mume wa mke, mimi ni baba ya watoto. Amen. I thank God for my wife, ananisaidianga saa ingine kulipa watoto shule. Sana sana analipa primary. Daktari, watoto wangu wakiingia high school hivi, mama anawapeanga tu token yao saa ile anataka. Hata sijui, hata sina hakika kama ananipea. Baadaye ndio nauliza mtoto, kuna kitu mama yako amekupea? Mimi amenipea ngiri 2. Maana pocket money, nyumba kulipa kwa wale wako college or university. I try my level best. Na can you imagine Mungu hajaniachilia. Kama hajaniachilia, hatawaachilia. Usiogope kule majukumu ya nyumbani. Kile Mungu anataka kwa mwanaume ni imani. Angalia mtu mwambie ni imani. Mwanaume kuwa mtu wa imani. Have faith in God. Can you imagine wewe ndio ulipewa kwa honor of the land ya shamba la Eden. Wewe ndio Mungu alikuweka. So Mungu akakuletea mama awe msaidizi wako. Usiangushe mikono yako chini. Don't quit your responsibility as a man. Stand firm as a man. Oh, hallelujah. Unajua ninasikia nguvu nyingi hapa. Kuna nguvu ya kuinua wanaume hapa. Mtakuwa mighty because you are men in Jesus name. Wamama, hebu mnyosheni mikono, barikini hawa wazee. Mara nyingi Biblia inasema ya kwamba wamama tusikosane. Biblia inasema tukikosana na watu maombi yetu inafungwa. Andiko Biblia inasema hivyo. Nataka mnyosheni mikono kwa niaba ya wale mko hapa na wale hawako, wale wameoa, wale hawajaolewa, na watoto ni wanaume wetu wa kiume wanaenda kuoa. Bless them in Jesus name. Nyinyi mnyosheni mikono, bless these people. Na mwingine mnaomba maombi, mnafunga anga, tuna struggle, tunang'ang'ana, tunajaribu, lakini hatufui dafu kwa sababu wakati mwingine wamama wameishi. Hebu wamama mkuje nyuma hapa. Hata hivyo nilikuwa nimesema jana, tutaombea wazee wakiwa mbele na wamama wakiwa nyuma. Kila lady wewe zala boko shawa.
Rababoshala. Nyosheni mikono. We want to release blessing to these people. Nyinyi kama wamama mnabariki. Biblia inasema mwanamke mwema ulinda mumewe, ulinda mumewe. That's the Bible. Ulinda mumewe. Failure ya hii mtu ya mwanaume inaweza leta madhara kwa jamii yako. Wakifail, any man akifail, wewe mama umefail. Your children, they will struggle. Anaboshakata. Kuna kitu ambayo inafanyika in the spiritual realm. Wamama, ongezeni fujo yenu wa maombi. Hiyo sio maombi natarajia kutoka roho ya mama. In the name of Jesus. Unajua mnaachilia wazee wenu waende wa excel, waende wafanikiwe, waende wa flourish. Na mimi kama kuhani ninawaasha, ninawapokea koraba. We Joyce, toka kwa nyumba. In the name of Jesus, toka mahali uliko. Sister Joyce, toka hapo. I want to join. Tunyoshe mikono juu ya wanaume hawa. Nyinyi mnawaachilia waende wafanikiwe. You guys, nyinyi wa mama ndio mnaachilia roho ya protection wazee wakitoka. Kazi ya kuhani ni ya kuwa elevate. I'm going to elevate them today in the name of Jesus. Wakati mwingine mnakuwa bitter, wanakuwa bitter. Let this man rejoice. Let this man rejoice in the Lord. Let this man to be, make them be happy. Wacheni wanaume hawa wakawe na furaha. Natoa uchungu ndani yenu. Natoa uchungu ndani yenu. Raposokataba. Ah, wafei peana mtoto. In the name of Jesus Christ, Son of the living God. The anointing is so heavy. Msichukue ibada mzaha. Hii ni ibada ya kuinua wanaume leo. Hii ni ibada ya kuwainua watumishi wa Mungu. Nilipokuwa jana naendesha gari nikitoka Maralal, Bwana akaniambia hii ni season ya kuinua wanaume. Hii ni season ya kuinua watu wanaume. Ninakemea roho ambaye na attack men, roho ambaye na attack wanaume. Ninavunja hiyo madhabahu, ninavunja hiyo roho, roho ambaye inasema wanaume ni bure, roho ambaye inasema wanaume sio watu, roho ambaye inafanya wanaume wote kuwa rejected. I reverse those spirit back to center. Ninakataa raposakatabakata rabosakatalabasaya. Fungueni mioyo yenu, Roho wa Mungu anaingia ndani ya roho zenu. Jambo linafanyika leo, jambo linafanyika leo, jambo jipya Bwana analifanya, jambo jipya Bwana analifanya. Ninawafunika kwa damu ya Yesu. Hamutakufa, hamutagonjeka wafei. In the name of Jesus Christ, Son of the living God. Rabasakatalabasaya, rabosakatalabasantarababababosa. Ninawapaka mafuta ya ulinzi. Mungu awalinde usiku na mchana, mnapolala, mnapotoka usiku na mchana, mnapotembea, wacha malaika wa Bwana akawalinde. Hii mafuta ambayo leo ninawapaka itawalinda, itawaokoa, itawahifadhi. Kanisa kwa kiti kama anaweza kukarudisha. In the name of Jesus Christ, Son of God, kila bitterness iondoke, kila bitterness iondoke, kila roho ambayo umekuwa ukinenewa nyumbani, naondoa, naondoa. Zalabalaba shakaraba. Hey, hey, hey. Zakaraba sa. Ninasikia sometimes wanaume wana suffer rejection, wanaume wana suffer rejection, wanafeel hawapendeki, hawajakubalika. Leo wazee wa Healing Sanctuary, ninawatoa kwa roho ya kukataliwa, ninawatoa kwa roho ya kuogopa. Raba shakaraba saya. Sometimes wanaume wanaogopa their future, wako wanaogopa future yao, wana maswali, nitatokezea wapi? Bwana ananiambia hatawashika mkono, hatawashika mkono, hatawashika mkono. Bwana anasema hey, umetoka kwa moyo wangu, ninawajali. Bwana anasema ninawajali. Msiogope wanangu, msivunjike moyo, maana wakati umefika ya kuwaponya. Ni wakati umefika ya kuwaponya. Ninawarudishia heshima yenu kama wanaume, ninawarudishia heshima yenu ambaye niliwaandalia kwa shamba la Eden. Kurabashakarabasaya yantorabasakatalabaraba yantorabashakatalababoria. Baomba, fungua, mnajazwa na nguvu, mnajazwa na nguvu. My son Pastor Macharia, unaenda kupokea upako ambao hujawahi tembea naye tena.
Salabarabashakarabababosaya. Oh, salabarabarabarabaraba. Leo ninawafungulia milango. Leo ninawafungulia milango. Mwingieni kwenye hazina ya utajiri. Ninawaingieni kwenye hazina ya utajiri. Ninawaingisha kwenye malango, malango ya chuma, malango ya shaba, malango ya miti yafunguke. Hawa wanaume hawatang'ang'ana, wataingia kwenye hazina ya Jehova, watatoa kile wanataka, watatoa Bwana, wataingia kwenye lango iliyobarikiwa. In the name of Jesus Christ, Son of God. Bwana, wanawezaje kutoa dhabihu kama hawana? Lakini umesema wakutane mara tatu kwa mwaka, kwa siku ya mikate isiyotiwa chachu, kwa siku ya sikukuu. Bwana, maandiko inasema na asionekane atakayekuja mbele za Bwana mikono mitupu. Bwana, kuanzia leo wabarikiwe, waende wafurahie ndoa zao, wafurahie uzao wao, walee watoto wao kwa heshima, waongoze wake zao kwa heshima, wakaheshimike nyumbani. Kila neno aliyetamkiwa na mama au na jirani au na watu kwamba ni mwanaume yupi huyu, naondoa neno hiyo, naondoa neno hiyo, naondoa kisirani, naondoa roho kukudhoofisha. Ninakubariki leo kama kuhani. Sasa nyosha mikono yako yote miwili mbele. Wamama, hawa watu lazima tuamini Mungu, mioyo zao zipone. Sio hawa wako hapa, I mean men included hawa, mioyo yao ipone. Biblia inasema adui anasema nitagonga mchungaji. Hawa ni wachungaji wa familia zao, na wakikosa kufanikiwa, roho zao ikikosa amani, hata jamii zao hazina amani. Baba, nakushukuru hawa wazee na wale watakuja wataishi miaka ya mikokojo. Mungu, hawa watu nimewainulia madhabahu, hawatawahi kosa mali ili waweze kukutana na mahitaji ya watoto yao, mahitaji ya manyumba zao. Ulipea mwanaume wa kwanza shamba anaitwa Adam. Baba, wapee mashamba. Oh Bwana, wapee. Mimi sikuwa na kitu Bwana, sasa umenipea. Sikuwa na mahali pa kulala, lakini Bwana umenipa mahali pa kulala. Sikuwa na chochote Bwana, lakini Mungu umenipea hiyo kidogo. Ninakushukuru, ninakushukuru kwa hiyo kidogo Bwana. Oh, thank you Lord. Nakushukuru kwa ndugu zangu hawa Bwana, ninawabariki kama kuhani wao, kama kuhani wao Bwana, ninawabariki leo. Pigana hata vita vya nyumbani, vita zingine hata sina sababu, ni ukosefu tu Bwana. Vita zingine hata ina maana, lakini leo wapone. Nimewapandishia kiwango, nimewapandishia kiwango, nimewaombea watumishi wa Mungu, ninawaombea leo. Bwana waenda wabariki, Bwana waenda wabariki. Yeyote aliyeshika baraka zenu, yeyote aliyekulaani, kama kuhani aliye na mamlaka, nimekutoa kwa hizo mikono, nimekuweka kwa mikono salama. Wewe umefanikiwa, wewe ni kichwa sio mkia, wewe ni hazina ya Mungu tajiri. Oh, may the Lord bless you. May the Lord favor you and prosper you in the name of Jesus.
Nyosha mikono hizo yote miwili, shikanisha. Nimebariki hizi mikono. Nimebariki hizi mikono. Mwende mlete, mshike hazina. Neno hilo likatimie kwenu. Neno hilo lishikanisha mikono. Neno hilo likatimie kwenu. Shikanisha mikono. Mungu awabariki. May the Lord bless you. Nimeondolea utasa wa mikono. Nimeondolea utasa wa mikono. Oh, thank you. Thank you. Mungu awabariki. Shikanisha mikono. May the Lord bless you. Leta mikono. May the Lord bless you. Mwende mshike vinono ya ulimwengu huu. Asante Bwana. Hujawahi niaibisha Mungu. Hujawahi niachilia Bwana. In Jesus name. Amen. Leteni sadaka zenu mweke kwa madhabahu. Chairman. Chairman, kwa niaba ya wengine weka tu. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Jerry usiende. Najua wanaume naomba mgeukiane msalamiane. Salamu ya kifua. Wamama msiende, nataka mimi natoroka. Mimi nataka kubariki huyu. May the Lord bless you. Mwende muenjoy life. Thank you. Hallelujah. Narudi, ninarudi kutoka.
Bali sasa unikaribishe Bwana, narudi, narudi, narudi kutoka mbali.
Nyosheni mikono.
Sasa unikaribishe Bwana, narudi, nimepoteza miaka mingi.
Narudi.
Bwana, narudi, narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe Bwana, narudi.
Enda usaidie mama watoto. Nyinyi mkiwa na furaha nyumbani, mtakuwa more effective in the house of God. Mkiwa wacha hiyo keyboard. Roho zenu zikiridhika nyumbani, kazi ya Mungu hakutakuwa na kung'ang'ana. I'm very sure. Mungu akikubariki na utele kupitia hazina ambazo Mungu atapitia waume zenu, kazi ya mikono yenu na mioyo yenu itulie, kazi hii ya Mungu itatembea kwa njia ambayo hamtaamini. And I want to bless you. Sometimes mnakuwa na maswali, sometimes mnakuwa na uchungu, lakini ni wakati wa kuweka mzigo chini na kusonga mbele. Nyosheni mikono. Baba Mtakatifu, hawa watu wako wameniamini siku zote as their spiritual father and their spiritual authority. Lord, I pray for them now. Bwana, wakati mwingine wanajihisi wakiwa wapweke, wanajihisi ya kwamba ni nani atampigania, lakini Bwana unaweza. Bwana unaweza.
Bwana unaweza. Nawafunika kwa damu ya Yesu. Nawaombea. Maandiko nasema Raheli akalia akakataa kufarijiwa kwa sababu ya uzao wake. Wakati mwingine mnalia kwa sababu ya watoto, lakini msiogope, Bwana anakuja. Baba, nakushukuru maana meza yao na maji yao haitawahi kosekana, mkate haitawahi kosekana kwa meza. Wape afya njema, wape amani. Kama kuna mmoja ambaye mume wake amemtoroka, amemdhulumu, ametupwa bila sababu, Bwana wa majeshi, naomba ukafanye jambo. Nami mtumishi wako nitakuwa mstari wa kwanza kusema asante kila wakati wanisikia, na hata sasa hivi wanisikia. Bwana, wape hazina, wape hazina. Yule mama aliyebarikiwa na kazi ya mikono akaona shamba akanunua, Bwana wape wanunue, waridhishe mali, na watakuwa pillars of their families, watakuwa pillars of the house of God, and we'll celebrate together to glorify your name in Jesus name. Amen. Sunday ijayo naomba mniombee niwe hapa, naamini kuwa hapa, nataka niwaombee maombi. Amen. Kila kitu ambaye inapigana na mtu anaitwa mwanamke, tutapigana naye. Mnanielewa? Kuna andiko nitawaonesha Sunday, nisisome saa hii, ya umuhimu ya wewe kuwa kwako na utukufu ambaye utaona ukiwa kwako na madhara ya wewe kuwa nje ya kwako. Sunday, please, na ikiwezekana please mniletee wamama wengi. Hilda, wewe ninakutumianga kama mobilizer mzuri sana ya wamama. Sunday mjaribu kumobilize many friends. Nitakuwa na ibada ya kuombea wamama au wadada. Amen. Miriam, unaweza shindwa kuleta wawili? Go and try your level best. Wafei. Enda niwaambieni, andikieni messages, waambieni watu kuwa ni wetu aliyepakwa mafuta na Mungu. Atakuwa na ibada ya kuvunja kila nira na kila roho na kila mnyama wa aina yote anayepigana na anga ya mama. Amen. Tutakuwa na ibada ambayo ni prophetic. Nitakuwa mbali Saturday, but I will try my level best. Sunday nitakuwa hapa. Sio ni sawa? Amen. Mungu awabariki sana, na Sunday mtafuteni sadaka zenu pamoja na kile mtaamini Bwana, na jambo litafanyika. Mtakuwa na jamii, Dorcas, mtakuwa na jamii ya furaha. Mtakuwa na jamii ya furaha. May the Lord bless you. May the Lord do you good. I love you so much and thank you for your support.